Kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukuweka huru. Nasema Roho ya Bwana Mungu yuko juu yangu. Narudia kusema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu. Haijalishi ulifungwa kiasi gani, Roho Mtakatifu kwa kuwa yuko juu yangu lazima ufunguliwe. Haijalishi ulizaliwa na tatizo, Roho wa Mungu kwa sababu yuko juu yangu lazima ufunguliwe. Kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Usome taratibu na isoma.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Bwana amenitia mafuta nifanye nini?
Wahubiri wanyenyekevu.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma. Fata anaposema amenituma.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma kwanza kuwahubiri habari njema, alafu amenituma ili kuwaganga waliovunjika nini?
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao. Nimetumwa kuwatangazia mateka uhuru wao. Kuna watu wengine ni mateka hapo. Bwana amenituma kuwatangazia uhuru wenu. Kata boshambo. Twende.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Nimetumwa tena kwa hao waliofungwa na wachawi habari za kufunguliwa kwao. Hao waliofungwa na mapepo na mizimu hawawezi kutoka, hawawezi kutoboa. Bwana amenituma kuwafungua.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa,
Mimi sikuja kucheza hapa, nimetumwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
cha Mungu wetu,
Nimetumwa kutangaza siku ya kisasi.
kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Sayuni, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua,
Wale wanaolia tunawaagizia taji, wapate taji ya nini? Badala ya nini?
Badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Wapate mafuta ya furaha badala ya nini? Vazi la sifa badala ya nini?
ya roho nzito.
Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Naam, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao. Naam, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Naam, amenituma ili nitangaze siku ya kisasi cha Mungu wetu. Naam, amenituma kuwafariji wote waliao, kuaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Naam, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayenitumia kukufungua na kukusaidia kwenye shida yako. Na ndio kwa maana muda fulani sipendi kuona unazurura zurura sahihi ambayo Roho Mtakatifu anataka afanye kazi yake. Kuna mtu mwingine uko hapa haumwi, lakini una tatizo kubwa kuliko huyu anayeumwa tumbo. Na hilo tatizo lako hata ungepeleka Muhimbili hawakusaidii, kwa sababu hata ukipeleka halionekani kwa macho haya ya nyama. Wakati Mungu anapomtuma Roho Mtakatifu juu yangu, anakuwa na sababu.
Nimetumwa kwenu, sio malaika ametumwa kwenu, mimi ndio nimetumwa kwenu. Na mtu anayetumwa kwako ni mtu wa kumwangalia sana. Usihangaike na mtu ambaye hajatumwa kwako. Na Biblia inasema nitangaze kisasi cha Bwana. Watu hawajui kisasi. Wengine wanasema kisasi ni cha Mungu, yeye atalipa, lakini Mungu anawatuma watu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Samsoni yule mnadhiri wa Mungu mwenye nguvu nyingi alikuja hapa duniani kwa kusudi kamili la Mungu. Hata wakati amezaliwa watu walijua amezaliwa tu kama wengine wanavyozaliwa, lakini Mungu alimtuma kwa ajili ya kisasi. Mungu analipiza kisasi kupitia mtu. Ukisema Mungu tu atalipa, Mungu tu atalipa, hakuna mtu wa kukusemea. Mungu hatalipa. Lazima aweko mtu ambaye Mungu anamtuma alipize kisasi juu ya adui zako. Sasa mimi nitayafanya yale ambayo Mungu amenituma kufanya, ikiwemo kukuweka huru, kukufungua, kukutoa kwenye umateka. Kuna watu wamekuteka bila wewe kujitambua, na hawapendi ufurahie kesho yako. Wanapenda wakuhuzunishe, uwe mtu wa huzuni na familia yako. Bwana amenituma kukufungua, na Bwana amenituma kutangaza mwaka uliokubaliwa. Mwaka 2024 ni mwaka wako uliokubaliwa na Bwana Bishop. Unajua yule unayepokea maneno yangu yatakuwa yako. Mimi sibahatishi naposema 2024 itakuwa yetu, mimi sibahatishi. Mwingine anawaza itakuwa yangu namna gani? Mimi mwenyewe nasema anayepokea apokee haya na ayaishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tena yule mtu aliyetaka ufe mwaka huu, usipokufa hakika hata umalize mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ora makata bosongo, na uwe mwaka wa kisasi juu ya watesi wako, juu ya adui zako, juu ya wale wanaokutafuta katika jina la Yesu. Mimi ninafinga nao hao wanaokutafuta katika ulimwengu wa roho. Wasipokutoa roho mwaka huu, tunawatoa roho kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Na nimetangaza kabla ya kiangazi wao wamekuachilia, kabla ya mvua kuisha wao wamekuachilia katika jina la Yesu. Hiyo ni amri, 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 hiyo ni amri katika jina la Yesu. Wakati mimi nimetumwa kwako, unapaswa kunisikiliza. Mlioko kule mlangoni, hakikisha umekaa vizuri, asije mtu akakimbia akaenda nje. Sio kukimbia kwa hali ya kawaida, kwa sababu kwa upako utatembea hapo. Hatuwezi kuendelea kuonewa wakati Mungu wetu anaishi, wakati kaburini alishatoka, wakati Mungu wetu yu hai. Hatuwezi kuonewa na miungu, hatuwezi kuteswa na Lakini hatuwezi kuteswa na waganga wa kienyeji, haiwezekani, kwa sababu Mungu wetu anaishi, kwa sababu Mungu wetu yu hai. Lazima tuwape shida wachawi, lazima tuwape shida waliotumwa kuturoga, lazima tuwape shida waliotumwa kutesa watoto wetu, waliotumwa kutesa familia zetu. Lazima tuwahangaishe, lazima tuwatese. Nasema kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Haleluya. Shetani hawezi kuvumilia moto. Awe bibi yako, babu yako, au mganga au chifu, hata kama yuko kaburini, moto utamwangaisha huko huko kaburini. Sisi ni mali ya Bwana Yesu. Sisi tumemchagua Yesu. Sisi tumewakataa wao. Kwa nini watufuatilie kwenye miili yetu? Kwa nini watufuatilie kwenye afya zetu? Sisi tumemhiari mwenyewe, tumehiari wenyewe kumtaka Yesu kwenye maisha yetu. Huyu anayefuatilia afya yako atukome kwa jina la Yesu, atukome kwa damu ya Yesu. Anayefuatilia nafsi yako atukome leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mida hii ya shetani kukutoroka, wachawi wakutoroke. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu hapendi mtu mwingine kuona anakutesa wakati wewe umemkimbilia Mungu mwenye nguvu. Wewe si umemkimbilia Mungu mwenye nguvu? Na mimi Mungu amenituma kwako kukufungua. Na kama kuna vitu vyako vilitekwa mateka, navyo vikombolewe kwa jina la Yesu. Na alivyo washenzi wachawi hawachukuagi vibaya, wanachukua vitu vyako vizuri unavyotegemea, watatapika kwa damu ya Yesu. Biblia inasema hapana amani kwao, lazima wakuachilie. Tena mchana mchana huu lazima wakuachilie. Na wakichelewa wachawi kukuachilia, lazima wazikwe. Na hivi ninavyoongea wameshaanza kunisikia. Anayekuloga akichelewa kukuachilia lazima azikwe. Kwa jina la Yesu lazima azikwe. Anayeng'ang'ania damu yako akichelewa kuondoka lazima azikwe. Katika jina la Yesu lazima azikwe. Anayeng'ang'ania maisha yako lazima afe. Kwa damu ya Yesu Kristo lazima afe. Hatuna mjadala. Mungu anasema hii ni siku ya kisasi. Yule anayekutembelea usingizini, anayekutembelea kitandani kwako kukukosesha amani, anakuotesha ndoto mbaya, leo mambo lazima yamharibikie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na kitakachotokea usiku wa leo, wewe mwenyewe utaenda kuona kitandani kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka siku ya leo kuwaweka wakfu mikononi mwa Bwana, na moto utawaka vitandani mwenu, na moto utawawakia wachawi, moto utawachomelea wachawi. Haijalishi wamekaa wapi, haijalishi wamejificha wapi. Ni siku ya kisasi cha Bwana, ni siku ya kisasi cha Bwana, ni siku ya kisasi cha Bwana. Wengine wafe huko waliko, na wengine watakufa bila kuumwa. Leo ni siku ya kisasi cha Bwana. Nasema ni siku ya kisasi cha Bwana. Nasema ni siku ya kisasi cha Bwana. Ni siku ya kukata vichwa vya wachawi. Ni siku ya kukata vichwa vya wafuga majini katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya msalaba. Shetani ataka sitake, na wewe utakwenda kuona mambo mapya usiku wa leo, kuanzia siku ya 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 leo. Shetani ataka sitake na kuachia. Huyo mbaya wako pende sipende anakuachia. Mahali popote ambapo anachezea maisha yako lazima aachie. Mahali popote anapochezea familia yako lazima aachie. Mahali popote anapokuchezea lazima aachie, lazima aachie, Mungu amenituma kusema maneno haya. Kuna watesi wako wengine wanaenda kufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Watakufa wamesimama. Kamata huyo, leta hapo, mnamchelewesha. Hatuachi salama, wamezoea. Hatuachi salama, wamezoea. Hatuachi salama, wamezoea. Wanaokuroga hatuachi salama, wamezoea. Wamezoea, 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 wamezoea. Lazima tuwaue. Leo ni siku ya kisasi. Kamata yule kule, kamata huyo, kamata yule jamani, leta hapa, shika. Mliosimama mlangoni, hakikisha mna nguvu sawa sawa. Mnaosimama mlangoni, hakikisha nguvu zipo sawa sawa. Kaeni vizuri, kaeni vizuri. Ni siku ya kumtoa nyoka pangoni na kumkatakata. Ni siku ya kuwatoa nyoka pangoni na kuwakatakata. Leo ni siku ya kukatakata nyoka za mafarao. Ni siku ya kumezwa nyoka za Farao. Ni siku ya kutafunwa nyoka za Farao. Ni siku ya kuliwa nyoka za Farao. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Mchawi yeyote aliyejificha mgongoni kwa mtoto wako, tunamkatakata. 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 Kwa jina la Yesu tunachoma. Tunamkatakata. Tunakatakata, kata, kata. Wachawi waliojificha kwa watoto wetu, tunaua. Tunaua. Naua, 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 naua. Naua, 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 naua. Naua, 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 naua. Naua, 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 naua. Naua, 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 naua. Naua, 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 naua. Kwa jina la Yesu naua. Leo ni siku ya kisasi cha Mungu wetu. Mungu hajapenda unavyoteswa. Na fulani unasema hivi, Mungu ameona. Mungu ameona. Na kuanzia leo Mungu anaanza kushughulika nao. Kuanzia sasa hivi Mungu anashughulika nao. Hata kama wamejificha baharini na wengine wamejificha ziwa Rukwa, wanafuatwa huko huko kwenye ziwa Rukwa, wanaochezea maisha yako, wengine wako ziwa Nyasa, na wafuata na upanga wa Roho Mtakatifu kuwakatakata na kuwachinja katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Waliokamata nafsi yako, nafsi ya ndugu yako, nafsi ya mtoto wako, nafsi ya mdogo wako, nafsi ya mkubwa wako, waliokamata nafsi ya mume wako, nafsi ya mke wako, waliokamata nafsi za watoto wako, waliochezea nafsi za watoto wetu, tunawakamata leo kwa jina la Yesu. Haponi mchawi, haponi mganga kienyeji, haponi mtu, hauponi huo mzimu unaokutesa. Na kamata na choma, kamata na choma, kamata na choma, na kamata na choma. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Nipo kwa kazi hiyo asubuhi ya leo na mchana wa leo. Asubuhi ya leo hatuna kazi nyingine zaidi ya kukufungua. Asubuhi ya leo kuna kazi nyingine zaidi ya kuwaweka huru waliotekwa mateka. Tunakomboa nafsi za watu asubuhi ya leo. Tunakomboa fahamu za watu asubuhi ya leo. Tunakomboa maisha ya watu asubuhi ya leo. Tunawaweka huru watu wafungwa asubuhi ya leo. Hakuna kufungwa na wachawi kwa jina la Yesu. Hakuna kufungwa na mapepo, hakuna kufungwa na mabibi, hakuna kufungwa na wanaoroga kwa ushirikina, hakuna kufungwa na wanaoroga kwa mafundo. Nimezihukumu ndimi za washirikina kwa jina la Yesu. Ninazihukumu ndimi zote za wachawi, nazihukumu ndimi zote za machifu, nazihukumu ndimi zote za majirani waliotamka maneno mabaya juu yako, ndimi za kina bibi, ndimi za kina shangazi, ndimi za wajomba zako, nazihukumu kwa jina la Yesu. Ndimi za mabibi, ndimi za mababu, nazihukumu kwa jina la Yesu. Na hukumu kila ulimi wowote uliotamka maneno mabaya juu ya maisha yako, uliotamka maneno mabaya juu ya biashara yako, uliotamka maneno mabaya juu ya afya yako, na hukumu ule ulimi, nazihukumu hizo ndimi, nazihukumu, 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 nazihukumu. Inua mikono yako juu, ninazihukumu kwa jina la Yesu. Ora makata bosamba, ninakufungua uliyefungwa.
Na kutoa kwenye mateso. Nimetumwa nikutoe, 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 nimetumwa nikutoe. Kamata hiyo, nimetumwa nikutoe. Idara shika, hizo ni nguvu za Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Yesu, Roho wa Bwana, Roho wa Baba, Roho wa Bwana, Roho wa Yesu. Toka kwenye kifungo. Roho Mtakatifu anakutoa kwenye kifungo kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye kifungo kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye laana, unatoka kwenye mateso. Toka katikati ya hao waliokuzunguka, toka katikati yao wachawi waliokuzunguka na wachoma na moto, wanakuachia. Unatoroka katikati yao, unatoka katikati yao, unatoka katikati yao, na mtoto wako anatoka katikati yao, katikati ya wachawi waliomkamata mtoto wako. Ninamtoa mtoto wako katikati ya kifungo, katikati ya wachawi, namtoa mtoto wako, namtoa mtoto wako, namtoa mtoto wako, namtoa mtoto wako, namtoa mtoto wako uliyefungwa, uliyekuwa kwenye minyororo, na kufungua hivi leo. Funguka, ondoka, ondoka kwenye minyororo, ondoka kwenye kifungo, ondoka kwenye mateso, ondoka kwenye kifungo, ondoka kwenye mateso, ondoka. Shetani unaungua moto, wachawi mnaungua, mnaungua, mnakufa, mnaungua, mnakufa, mnaungua, mnakufa. Maiki sizisikii, mnaungua, mnakufa, mnaungua, mnakufa, mnaungua, mnakufa, mnaungua, mnakufa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ni nguvu za Yesu, ni nguvu za Yesu, ni nguvu za Yesu. Kule mahali walikokufunga, mimi nakufungua, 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 nakufungua. Hakuna mtu wetu wa kufungwa ziwani, hakuna mtu wetu wa kufungwa kijijini, hakuna mtu wetu wa kufungwa kama msukule. Kwa jina la Yesu ninakomboa nafsi hizi, nakomboa nafsi hizi, nakomboa nafsi hizi, nakomboa watu hao, nakomboa watu hao. Shetani unaungua, shetani kimbia. Haya, unaungua moto, kamata hiyo, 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 kamata hiyo. Ni moto wa Yesu, ni nguvu za Yesu. Kamata kule, moto, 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 nyumba nzima, moto nyumba nzima, moto nyumba nzima, moto nyumba nzima. Nawasha moto, wachawi muungue, wachawi muungue, mapepo muungue, majini muungue, mliotumwa kuchezea watu hawa, na wachoma na moto, na wachoma na moto, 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 moto. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Uponyaji kwa kila mtu, uponyaji kwa kila mtu, uponyaji kwa kila mtu, uponyaji kwa kila mtu. Huu ni uponyaji kwa kila mtu, ni uponyaji kwa kila mtu. Natangaza uponyaji huu kwa kila mmoja, na ukitoka hapa, ukitoka hapa, wachawi kukimbie, mapepo kukimbie, hata barabarani, hata kazini, hata chumbani, unakolala, na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza, na wakimbiza, na moto, na moto, wachawi naungua, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, kuanzia utosi wa nywele. Haya, ondoka mpaka miguuni, shetani ondoka, achia, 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 kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, wanaungua, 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 wanaungua. Nyosha mikono yako, kazi yako ni kunyosha mkono. Bwana anakutakasa leo, Bwana Yesu anakutakasa hapo uliposimama. Yesu anatakasa mwili wako, anatakasa afya yako, anatakasa hivi ninavyosema. Roho Mtakatifu yupo kazini, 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 yupo kazini. Roho Mtakatifu anakutakasa, anakutakasa, anakutakasa. Takasika, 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 takasika. Wachawi wakuachie, mapepo, majini, magonjwa yakuachie, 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 yakuachie. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Acha kujishangaa, ni muda wa kushughulikiwa. Roho Mtakatifu akufinyange anavyotaka. Bwana Yesu anataka kukufinyanga anavyotaka. Acha kushtuka shtuka, ni saa ya Roho Mtakatifu kukubadilisha, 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 kukubadilisha. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, tembea kwa binti yule. Roho Mtakatifu tembea, tembea kwa kaka yule. Roho Mtakatifu tembea, tembea kwa kijana huyu, tembea kwa huyo mama, tembea Roho Mtakatifu, tembea.
Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka kifungo, funguka utoke kwenye kifungo, kamata kule. Hizi ni nguvu za Yesu, ni moto, ni moto. Nyosha mikono juu, acha kushangaa, acha kushangaa. Unajua anapokuelekeza, fuata maelekezo. Unakombolewa kuanzia hapa uliposimama. Njiani unakombolewa, nyumbani unakombolewa, kazini unakombolewa, biashara, kwenye biashara yako unakombolewa. Unatakiwa kuwa makini. Huu moto unatembea kuanzia hapa mpaka njiani utakapopita. Moto unatembea kuanzia hapa mpaka chumbani kwako, mpaka kitandani kwako. Yuko mtu unampiga anayefuatilia maisha yako, yuko mtu na hasira naye. Nimetumwa na Mungu nimpige huyo anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia shughuli zako, anayefuatilia biashara yako. Nimetumwa na Yesu. Huyo ndiye anayempiga, huyo ndiye anayempiga, huyo anayekufunga, huyo anayekutesa, huyo anayekutumikisha, huyo anayekufanya uwe punda yake. Namchapa, namchapa, namchapa. Kamata huyo, kamata huyo, hamchapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako hivyo hivyo, unapokea moto, unapokea moto, unapokea moto, unapokea moto, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Huu ni moto mkali, huu ni moto mkali, huu ni moto mkali, huu ni moto mkali, huu ni moto mkali. Wachawi hawawezi kupona, wale wanaokusubiri kitandani hawawezi kupona, wanaonyatia ukilala, wanategea umelala, wanakuja kukuchezea, wanakuja kukunajisi. Watu wanaungua, watu wanaungua, watu wanaungua na ndoa za kipepo. Nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto. Wanaume wa kipepo nachoma moto, wanawake wa kipepo nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto. Chini mahaba ya kuchoma moto, ya kuchoma moto, ya kuchoma moto. Chini Maimuna ya kuchoma moto, ya kuchoma moto. Kamata hiyo chini makata ya kuchoma moto, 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 ya kuchoma moto. Wewe chini unayepita usingizini kunajisi watu, leo nimekukamata, nakukamata leo, nakukamata leo, nakupiga, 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 nakupiga. Wewe chini nakuua kwa jina la Yesu, ukimbie, achia maisha mtu huyu. Huyu mtu atalindwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na moto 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 ya Yesu. Natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu. Miili hii, vichwa hivi, afya za watu hawa, ninaponya, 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 naponya watu hao, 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 naponya watu hao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pokea afya, pokea uponyaji, pokea afya, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa kwenye mwili wako, naondoa mateso kwenye mwili wako, naondoa laana. Pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uponyaji. Kamata kule, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza. Utoke kwenye mateso, utoke kwenye kifungo. Haya, funguka kwa jina la Yesu. Takasika kwa jina la Yesu, takasika, funguka, takasika. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Naongea na wewe, naongea na wewe. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Mwinue Bwana. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mmoja mpaka kule nyuma, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naoga damu ya Yesu, sema naoga damu ya Yesu, sema naoga damu ya Yesu. Tamka, naoga damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, naoga damu ya Yesu, naoga damu ya Yesu, naoga damu ya Yesu. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu, tamka, tamka kwa damu ya Yesu, oga damu ya Yesu, oga damu ya Yesu, oga damu ya Yesu, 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 Ora makatebese aikambamba iyekereosa. Damu ya Moseke ni damu ya Yesu, damu ikulinde, damu ikutakase, damu ikuponye, ni damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, oga damu ya Yesu, takaswa kwa damu ya Yesu, mikosi ikuachie, laana ikuachie, watesi wako kukimbie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ulinda na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, tukuza damu ya Yesu, sema kuhusu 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 damu ya Yesu, na kwa uzao wako na kwa watoto wako, sema kuhusu damu ya Yesu, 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 damu ya ukombozi, damu ya msalaba, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inabariki, damu ya Yesu inasamehe, damu ya Yesu inaondoa laana, damu ya Yesu inakutoa kwenye kifungo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafufua waliokufa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifufue uchumi wako, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inabariki afya yako, damu ya Yesu inabariki uchumi wako, damu ya Yesu inabariki familia yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hizi ni nguvu za Yesu. Hizi ni nguvu za Yesu. Hizi ni nguvu za Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Kalvari. Damu ya msalaba. Funguka, funguka, funguka. Nafuta uvimbe tumboni. Nafuta uvimbe kwenye kizazi. Nafuta uvimbe ulioko ndani ya tumbo la mtu huyo. Kwa jina la Yesu nafuta kwa damu ya Yesu. Namkomboa mtu huyo kwa jina la Yesu. Naponya kizazi chake. Naponya mfuko wa uzazi. Pokea muujiza. Pokea muujiza mwanamke na mwanaume. Pokea muujiza, pokea muujiza. Upokea afya njema mara saba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa damu ya Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Airopo santo. Naomba mnichukulie mafuta pale ya kutosha. Mafuta na bakuli. Jina lenye nguvu ni Yesu. Jina la kutuokoa ni Yesu. Jina la ukombozi ni Yesu. Jina ni Yesu. Namtuma nani? Jina ni Yesu. Ora maseke. Haleluya.